Hatimaye fainali ya mashindano ya mahakama igizi, yaani Moot Court Competition, yametamatika siku hii ya leo, ambapo kesi ilikuwa ikisikilizwa na jopo la majaji kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Tulikuwa na Mheshimiwa Raphael Kiungi ambaye huyu ni hakimu mkazi na msaidizi wa sheria wa jaji kutoka Mahakama ya Rufaa Tanzania, lakini pia alikuwepo Mheshimiwa Jennifer Kaaya ambaye huyu ni wakili mfawidhi wa serikali mkoa wa Dodoma kutokea katika ofisi ya wakili mkuu wa serikali. Bila kusahau alikuwepo Mheshimiwa Gertrude Misana ambaye huyu ni hakimu mkazi mwandamizi pia ni msaidizi wa sheria wa jaji kutokea Mahakama Kuu Kanda ya Dodoma.
Timu zote mbili kazi imefanyika vizuri sana. Hebu tujipigie makofi.
Mmefanya kazi nzuri sana, mmetetea kama vile tuko mahakamani kabisa. Hata kama ni moot court, lakini mmekuwa real kama vile ni kitu kinachoendelea.
Majaji wamesikiliza kesi hii kwa umakini mkubwa sana. Kesi ambayo wako wanafunzi waliosimama upande wa kuitetea serikali na wapo ambao wamesimama upande wa kumtetea Bwana John Sulek. Na maamuzi yakatolewa ambapo wanafunzi waliosimama upande wa kuitetea serikali ndio wameibuka washindi wa mashindano haya ya mahakama igizi, yaani Moot Court Competition kwa mwaka huu 2024. Hebu twende tukawasikie wana yapi ya kuzungumza na ni mbinu gani ambazo wamezitumia mpaka wameweza kuibuka washindi kwa mwaka huu 2024.
Kiukweli mbinu tulizozitumia kulingana na kesi yetu iliyokuwepo, tulisimama na sheria kwa sababu sheria sisi ilikuwa ipo direct. Ukisimama na sheria ukihusianisha na kesi yenyewe, then ukaweza sasa kuwa persuade majaji kuendana na hizo argument zako, ndio maana tumeshinda.
Moot hii ya safari hii imenijenga kwa nafasi kubwa sana, kwa sababu nimepata kujifunza vitu vingi sana ambavyo mwanzoni sikuweza kujifunza. Nimeweza kupata exposure kubwa sana.
Toka tumeanza mashindano wasichana walikuwa wachache, unakuta timu nyingi zilikuwa na wanaume wengi na wanaume wengi ndio walioshiriki moot court. Hata ukiangalia finali tumetoka timu mbili ambapo wadada walikuwepo wawili tu, mmoja kwenye kila timu. Kwa hiyo wito wangu mkubwa ni kwa wadada na wanafunzi wengine ambao hawajashiriki wapate mwamko wa kuja kushiriki haya mashindano, kwa sababu yanajenga kifikra, yanajenga kihoja, yanajenga mtu kukaa kupata mawazo ya watu walioko kwenye tasnia ama field ya sheria.
Mheshimiwa Raphael Kiungi ambaye ni hakimu mkazi na msaidizi wa sheria wa jaji kutoka Mahakama ya Rufaa Tanzania amepongeza uongozi wa Chuo Kikuu cha Dodoma kwa kuandaa mashindano haya ya mahakama igizi ambayo yana lengo la kuwajenga vijana hawa wanaosomea sheria. Lakini pia ametoa wito kwa wanafunzi na vijana wote wanaosomea sheria kuishi kile ambacho wanajifunza darasani, hasa kuweka katika vitendo yale ambayo wanafundishwa darasani ili waweze kuwa na ujuzi ulio imara.
Kwa hili jambo ambalo linaendelea sasa hivi na linalofanywa na Chuo Kikuu cha Dodoma, kwa kweli ni la kupigiwa mfano na linaleta mabadiliko makubwa katika mafunzo ya sheria kwa vitendo. Kwa kweli ni jambo la kupongezwa sana, hasa uongozi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Vijana wanafunzi wameonyesha uwezo mkubwa sana. Unajua sheria ni kama sayansi. Jinsi ambavyo mtu anafanya majaribio zaidi ndio anavyozidi kuwa bora zaidi. Tunaongelea kuhusu sheria, jinsi ya kutafsiri sheria, jinsi ya kutafsiri vile vitu vinavyoletwa, kitaalamu tunaita facts, ambazo zinakuja zinabidi zitafsiriwe kwa mujibu wa sheria. Vijana wameonyesha uwezo wa hali ya juu kabisa na walistahili kufika hatua waliofika.
Sasa ni nini wito wako kwa wanafunzi au vijana ambao wanasomea sheria sasa hivi?
Cha kwanza ni kuweka akili zao zote katika masomo yao. Cha pili ni kuhakikisha kwamba yale wanayoyasoma wanayaweka katika vitendo, kwa sababu hawasomi ili kuyaacha kwenye madaftari, hapana. Wanasoma ili kuja kuyaweka katika maisha ya halisi ya watu, kuwasaidia watu kwenye mambo ya kisheria. Na kama tunavyojua sasa dunia imekuwa kijiji. Kumekuwa na ongezeko la mambo mengi sana ambayo kikawaida hayakuwepo katika jamii zetu, au hata kama yalikuwepo yalikuwa kwa kiwango kidogo sana. Lakini sasa hivi yamekuwepo na yanatokea kila wakati na yanaleta mtafaruku kwenye jamii. Kwa hiyo wanasheria wana nafasi kubwa sana ya kuweza kuhakikisha kwamba kunakuwa na amani Usawa na haki kwenye jamii. Kwa hiyo wanafunzi wajue kwamba wana jukumu hilo, wanajifunza hapa ili wakitoka hapa basi elimu yao iende ikasaidie jamii kwenye hayo mambo.
Pongezi kwa walioibuka washindi kwa mwaka huu katika mashindano ya Moot Court Competition, yaani mashindano ya mahakama igizi. Na niwatakie kila la heri katika mashindano ya kimataifa yanayokuja mbele yao. Tunaamini Chuo Kikuu cha Dodoma hakijawahi kushindwa hata siku moja. Mimi ni Robert Mauya kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma.